Mtazamaji wangu rasmi, tuingie mashinani jioni ya leo. Tunaanza kule Pwani. Sasa vijana ambao wamekuwa wakihangaika kutafuta mwelekeo mpya kwa bidii baada ya kifungo jela, sasa wamejikuta tena kwenye njia panda, safari yao ya mabadiliko ikitishiwa kuzimwa na kile wanachokitaja kuwa ni uonevu na unyanyasaji kutoka kwa baadhi ya maafisa wa polisi wa kituo cha Hola. Vijana hao ambao huoka mikate na kupika donasi wamedai kudhulumiwa kinyume cha sheria na maafisa wa polisi dhalimu.
Niko katika mji wa Mwangaza, kaunti ya Tana River, ambapo siku ya leo tumeweza kuwatembelea baadhi ya vijana ambao waliweza kuanzisha tanuri za kuoka mikate ili kuepuka maisha ya jinai. Baadhi ya vijana hawa walikuwa katika kifungo cha jela, lakini sasa wametoka na kujaribu kuishi katika njia halali, ila tu maafisa wa polisi wamekuwa wakikandamiza biashara hii kwa kuchukua hongo kutoka kwao, jambo ambalo limefanya biashara hii kulemaa na kuhatarisha hata kipato chao. Tumeweza kuzungumza na baadhi yao wakatuelezea yaliyofuata.
Nilifungwa kifungo cha 2024, nikatoka hiyo mwezi wa 4 June. Nilivyotoka nimetafuta tafuta kibarua kazi yote nikakosa. Hasa nilivyokuja huku kwa hii mazunguko yangu nikapata hapo kwa hii nikapata kazi ya bakery hapo. Kwa hiyo kazi nikawa naingia kazi ya jiko, nikawa napika hizi mamikate za mandazi, kwa hiyo ndio inanisaidia.
Tunaamua kureform vijana. Sasa changamoto tunapitia ni maaskari kukujia hongo, kusimamisha kazi, sijui ati ma certificate tuko nazo hizo za health, KEBS, hizo za revenue tuko nazo tunalipa, lakini sasa si tunashindwa, mbona wanakujia?
Hao vijana nawajua kwa muda wa miaka 3 karibu na nusu, ndio wameanzia, wametoka huko kuanza kazi yao ni hapa kwangu. Kutoka siku hiyo mpaka saa hii mimi sijaona shida yao, na nashukuru nasaidika. Hata niko na mzee wangu hapa mlemavu, ile kidogo wanapata na mimi wananipatia, namsaidia mzee. Unaona, sasa wakichukua hizo pesa wakienda, mwenye kukodisha atalipa nini? Na pesa zimeenda, tunashinda na njaa na mzee, kwa maana sasa na sisi wenyewe tunategemea hao.
Sasa tulikuwa tunashangaa polisi inafanya kazi namna gani bila taasisi zingine? Maana kazi yao ni kureinforce. Wanangoja application ya taasisi, wakitaka reinforcement kutoka kule ndio wanaambatana pamoja, kama kuna offense ndio wanaenda kuchukua wale watu. Lakini walikuja peke yao, ni kumaanisha kwamba kuna ufisadi, kuna hongo ambayo inaendelea katika hii police station kwa muda mrefu sana.
Kwa jasho ya mikono yao, vijana hawa wanajaribu kuandika ukurasa mpya wa maisha, lakini jitihada zao za kuepuka jinai zinakandamizwa na mikono dhalimu ya sheria, huku matumaini yao yakisalia kwa IPOA. Steven Oduor, NTV Mashinani, kaunti ya Tana River.